Sema mama, unatakiwa upunguze. Acha kuongeongea mama, punguza kidogo.
Kaka, habari yako?
Salama tu. Mambo vipi mdada?
Salama.
Niambie za siku mbili tatu.
Salama tu. Kaka, samahani. Unakumbuka wewe ndio ulimdhamini Mlokole kuhusu simenti yangu?
Ya, ndo mimi.
Na ulisema kabla kama haya hajalipa basi utalipa wewe, si ndio?
Ndio niliahidi. Usiniambie mpaka leo hujamalizana na Mlokole.
Ndiyo, Mlokole sijamalizana naye. Na kila akiniona ananikimbia.
Usiniambie.
Ndiyo, na wewe ndio uliomdhamini. Kwa hiyo kaka, nakuomba twende kwa mjumbe tukaandikishiane.
Kwa mjumbe tena? Usiniambie tayari ushaenda kunishtaki eti.
Sijakushtaki, ila nimekwambia tu.
Kwa sababu inanibana, hamna shida. Twende dadangu.
Sawa, twende.
Nipite tena mbele?
Amosi alinidanganya hivi hivi akanikimbia huko mbele. Na ukoza na mwili wangu unaona natembeaje? Tembea mbele usije ukanikimbia bure ni wanakuona huko mbele.
Ah, wewe mimi siwezi kupita mbele.
Ha, kaka unasemaje? Twende mbele, twende mbele mpaka kwa mjumbe. Sasa huwezi kupita mbele vipi? Utakuwa unikimbie tena, si ndio? Kama alivyonikimbia Amosi.
Ah, twende basi mambo yasiwe mengi.
Ha, wewe vipi?
Mjumbe we, mbona una kifua? Friji lako waliganishi. We mjumbe we, wananchi tumekuchagua, utatue matatizo yetu, mbona unazidisha? We mjumbe we, Meni LoPoLoPo, Meni.
Mama, shikamoo.
Salama tu, vipi hali?
Jambo.
Sawa, mjumbe shikamoo.
Marahaba, kwema?
Mama, sisi tumekuja hapa. Mlokole namdai deni langu. Na huyu ndio mdhamini wake. Mlokole kila siku ananikimbia. Kwa hiyo nimekutana na mdhamini wake nikamwambia nilipe pesa yangu. Ni pesa yangu ya simenti. Nilimpa simenti yangu. Na huyu ndio kwa mdhamini akasema atalipa hilo deni. Ehe, sasa leo nimekutana naye namwambia bwana yule mtu kanikimbia, kwa hiyo anilipe nini? Pesa yangu. Akakubali, lakini nikamwambia twende kwa mjumbe tukaandikishiane. Kwa mama ndo tumekuja hapa tuandikishiane ili nipate kulipa deni langu.
Ni kweli mwanangu umemchukulia dhamana?
Ah, ndiyo mama, nimemdhamini Mlokole. Na nimekutana na dada leo anavyodai. Kila akikutana na Mlokole, Mlokole kila akikutana na Mlokole, Mlokole anakimbia. Naona sasa mimi ndio mdhamini, nimemwambia dada kuwa nitalipa mimi hilo deni la Mlokole, ila hajataka kuniamini mpaka tumefika hapa.
Hiyo haina shida mwanangu. Mlaji mtu ameshaamua kumchukulia mtu dhamana na ameamua kwamba atalipa hilo deni. Hana shida huyu kijana. Mimi namfahamu vizuri tu. Hana matatizo. Sawa, atakulipa tu pesa yako.
Sawa mama, ila atanilipa lini sasa?
Utamlipa lini pesa yake?
Ah, nitamlipa tu ndani ya siku 3 mama.
Nadhani umemuelewa. Basi haina shida. Jitahidi mwanangu ulipe hii pesa. Sawa? Zingatia hilo mwanangu.
Sawa.
Sawa. Karibuni.
Haya, asante tena mjumbe.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Haya mama, kwa heri.
Mitano tena mama.
Haina shida.
Haya.
Kwa heri mama.
Haya.
Mjumbe we, mbona una kifua? Friji lako waliganishi. We mjumbe we, wananchi.
Shemeji za saizi.
Salama, karibuni.
Asante.
Ah, shemu unajua, yaani unavyokaa hapo umetulia hivyo. Ujue shemu nilivyokuta hivyo kama yani boss yani. Mix na chini rangi na sare sare nini? Bulbul yani umependeza hatari.
Hayo yote mtokea wapi?
Ah, sijua tena udamu udamu. Ah, shemu kichotuleta hapa kwa uliza Daza Sam tumemkuta.
Kaka yenu bana, toka tumepishana. Ana siku ya tatu leo hajafika nyumbani.
Yaani shemeji hapo umepishana nini? Umepishana Kiswahili au nini?
Tumepishana kidogo tu mambo ya kifamilia. Ana siku ya tatu leo hajafika nyumbani.
Shemeji, unachosema cha kweli? Ila blaza kuna maskani yake fulani anapenda sana kwenda. Ngoja tukamcheki. Au unasemaje mama?
Sawa, basi mtaniambia na mimi itakapokuwa.
Ah, poa.
Sawa, karibuni.
Ah,
Asante. Tarudi tena kesho tupikie wali sasa. Unajua mimi napenda sana wali. Kesho nakuja.
Mjumbe we, mbona una kifua? Friji lako waliganishi. We mjumbe we, wana
Wanangu, yani sasa hivi hali ngumu jamani. Hali ngumu kweli kweli, sio masiala.
Inaonekana tu hali ngumu hatari. Hapa kila mtu analalamika hali ngumu. Hali ngumu ipo kila sehemu. Hakuna sehemu kusiokuwa na hali ngumu. Yaani uko barabarani ukitembea jua lote nakwambia inakupiga hadi kwenye utosi. Ila mimi wazangu nikajuaga mimi tu. Kumbe hata serikali inalalamika hali ngumu.
Mwanangu, nisilalamike hali ngumu, mimi ni nani?
Hey! Halo! Hata wewe mtu wa serikali.
Hivi nyinyi mnafikiri kuwa mjumbe ndo kulipwa? Hiyo ni siri ya wajumbe, hamwezi kujua. Tuyaache hayo. Jana kwangu kulikuja kesi. Kesi gani hiyo? Mlokole bwana ameenda kuchukua simenti ya watu. Umeshanielewa? Sasa amekimbia. Sasa kakamatwa yule mwenzie ambaye ndo alienda kumdhamini kule kuchukua ile simenti, ndio ameletwa kwangu. Kwa inabidi yule alipe. Shanielewa? Ameambiwa alipe ile simenti. Lakini nashukuru amekubali kulipa.
Mstaarabu.
Lakini mama, wewe si serikali wewe.
Hey, mimi ni serikali.
Sasa unavyoongea yote ili iweje? Unatufundisha nini sisi sasa?
Sasa hapa mimi nimekosea nini?
Wewe unaona umepatia hapo ulipo?
Yamekuwa hayo mwanangu.
Mambo gani?
Mbona umekasirika sana?
Sio vizuri, wewe ni serikali.
Basi mdomo wangu unaofanya
Unajua mwenyewe.
Shoga yangu usimsikilize, tuletege sio wewe ubuyu. Maana ubuyu watuletea wewe Zanzibari.
Tena na pilipili tamu hatari.
Nimeshasema mdomo wangu.
Na ndio ufunge kweli, kwani sio nyingine hamna mpaka hizo.
Pia shoga yangu. Ghafla tu.
Mjumbe we, mbona una kifua? Friji lako waliganishi. We mjumbe we, wana
Mama, mbona mawazo hivyo?
Hamna mwanangu.
Nini tena?
Nafikiria. Ujue mwanangu, kuongoza watu ni kazi kubwa sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Huwaga najiuliza kila siku, hivi Masamia analala kweli? Ikiwa mimi tu naongoza kitongoji, kama naongoza dunia nzima. Kila kukicha, mara kaja huyu ana kesi yake, mara kaja huyu kapigwa, mara kaja huyu sijui kaibiwa simenti, mara yani ni shida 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 kwa kweli. Viongozi wana kazi ngumu sana.
Lakini mama, hivi unajua kwamba mimi nasoma ndoto zangu ni kuwa kiongozi?
Nalijua hilo mwanangu, nalijua.
Na wewe ni mjumbe. Mbona unanikatisha tamaa mama?
Hapana mwanangu, sikukatishi tamaa. Soma tu mwanangu, soma. Soma. Utakuja kuyaona baadaye.
Sema mama, unatakiwa upunguze. Acha kuongeongea mama, punguza kidogo. Umeona majirani, unataka majirani waje hapa tuanze kukimbizana kimbizana, mwisho tuende huko mapolisi.
Mimi fikiri unaongea nini?
Tambua kwamba hapa unaongea na sheria, umeshanielewa?
Ah?
Mimi ni sheria.
Usiniambie.
Umeshanielewa? Utakavyokuja ndo nitakavyokupokea.
Nakuelewa mama.
Ina maana ni simu moja tu tip. Polisi wameshakuja, wameshakubeba, wameshakutia ndani.
Ah?
Umeshanielewa?
We.
Mimi ndo Mama Danju. Mjumbe, umeshanielewa?
Usiniambie. Mjini we natamba na mama yangu mjumbe.
Ah, mwanangu.
Sawa mama. Sasa vipi tunakula nini leo? Maana nimelala nimechoka mama.
Hey.
Tunakula nini?
Wewe ndo mtu wa kike unajua ufanye nini huko ndani.
Sina hata hela mama, hata hela kidogo.
Hebu nenda ndani utajua ujue ufanye nini.
Haya sawa mama yangu na
Mjumbe we, mbona una kifua, friji lako waliganishi? We mjumbe we, wana
Habari yako kaka?
Salama tu dada Manka, shikamoo.
Maba mzima wewe?
Sijambo, sijui wewe. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima kabisa.
Suma.
Yeah.
Mdogo wako mlokole. Anatembea amevaa nguo lakini ni mtupu. Hata wewe mwenyewe ni mtupu hapo ulipo.
Ah, we usiniambie. Unamaanisha nini kuongea hivyo Manka?
Hoja mdhamini mlokole wewe.
Kumdhamini nini?
Yaani fundi mkubwa kama yule wa kudhulumu mfuko mmoja wa simenti. Yaani inatia aibu na inasikitisha sana.
Mdogo wangu, hapa mtaani kote wanalijua hilo. Nakupa pole.
Nyinyi nani kawaambia maneno hayo? Mbona mna vimdomo sana nyinyi?
Sisi tumesikia tu. Kwa heri.
Mjumbe we, mbona una kifua, friji lako waliganishi? We mjumbe we, wananchi tumekuchagua, utatue matatizo yetu, mbona unazidisha? We mjumbe we.
Shoga yangu, shemeji yako ananichanganya.
Anakuchanganya nini tena shoga yangu?
Yaani wewe acha tu. Anivuruga kweli yani.
Ila na wewe kwa mindaindai shoga yangu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na mindaindai tena. Yaani mimi ningekuwa na mwili mkubwa kama wako, mbona ningelinga? 10, 15 na wapiga.
Shoga yangu, mimi naye mmoja tu lakini ananitoa jasho. Sasa unasemaje sijui 10?
Sasa mwili wote wa nini huo?
Sasa hizi.
Salama, vipi hali?
Salama.
Salama.
Safi, karibu.
Karibu.
Safi, mmeshindaje?
Sasa tunashukuru, sijui wewe.
Namshukuru.
Mimi niko poa. Vipi mjumbe amefika hapa leo?
Leo hatujamuona hapa.
Kanikera. Baadaye.
Haya.
Haya.
Ila kanikera.
Maana katupandisha, katushusha, katunyali.
Shoga yangu tumekosa ubuyu.
Huyo anaondoka zake.
Mjumbe we, mbona una kifua, friji lako waliganishi? We mjumbe we, wana
Jamani, nani mpaka mtuvunjie hiyo milango eh?
Wengine kama vile mmechanganyikiwa.
Vipi?
Hivi nyie mnashindwa kufanya vitu vyenu, mnakaa kufuatilia maisha ya watu, mnakaa kusema sema sema sema. Hivi mna shida gani nyie? Yanawahusu nini?
Hivi wewe dada, unajua si hatukuelewi. Unatuchanganya. Unakuja hapa unaanza kutupigia kelele, unajinadi. Hatukuelewi unamaanisha kuhusu nini kwanza?
Ah, mnapokaa huko barabarani mnasema sijui mnampiga mume wangu. Haya, nyinyi nawahusu nini? Nikimpiga mnapigwa nyie. Mkome.
Dada, hebu njoo taratibu kwanza. Kwa kipi au kwa mume gani? Tuache shughuli zetu tukae chini Tumuongelee yeye. Wewe vipi wewe una mada za kuongea au?
Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia. Wewe umesikiaje?
We dada jishikilie wewe. So unakuja hapa hivi unaanza kutupayukia hapa. Hivi unatuchukulia poa?
Nitawababua.
Subutu, nataka nione unakutupasua. Kama wewe mwanamke kwa ulotumia kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye unywele, tupasue. Jaribu. We, hey, hizi namba nyingine hizi.
Hivi unatuchukulia poa?
Subiri niwaoneshe.
Tunataka utuoneshe. Tunataka.
Yaani nyie kama hamjafundwa huko mkotoka nyie nitawafundisha. Watoto msiokuwa na haya nyie washenzi hamna adabu.
Mama.
Mama shikamoo.
Marhaba, vipi?
Mama, ongea na wapangaji wako hawa.
Eh?
Wanatoa mambo yangu mimi na mume wangu humu ndani mama. Wanaenda kusambaza maneno kibao huko mtaani mama. Nikipita mtaani mimi kote nasemwa mimi, nazungumzwa mimi mama, ni aibu mama, ongea nao.
Basi. Tulia mwanangu. Tulia. Na hii ndio nataka upige nao. Mwanangu hii ni hatari. Punguza hasira. Punguza hasira mwanangu. Mimi nitaongea nao. Zinduna! Zinduna! Mnaogopa nini? Haya tokeni. Tokeni. Wanafiki wakubwa nyinyi. Watoto ambaye hamna haya wala hamjui vibaya. Hivyo nyinyi mna siku ngapi humu ndani? Huyu mama nimekaa naye muda gani huyu? Hata sijawahi kusikia chokochoko. Leo hii nyinyi mmehamia hata miezi miwili hamjamaliza mara balaa limeanza. Kwa nini? Mna matatizo gani? Nawauliza.
Mama samahani, tunaomba utusamee.
Samahani hivi hivi kirahisi rahisi tu. Nyumba yangu hii ni nyumba ya amani. Hii nyumba ni nyumba ya amani. Mimi nakaa na wapangaji wangu siku zote, si hamna matatizo. Lakini nyinyi vibirikizi wawili nye ndio mnaleta tafulani humu ndani. Iwe mwanzo na mwisho. Mnanielewa?
Mama, naomba utusamehe. Kweli tumekosea na tumelijua kosa letu. Lakini sisi hatuna makosa yoyote. Yaani tukija upande wa pili sisi makosa hatuna.
Hamna makosa.
Huyu dada huyu ndo mwenye makosa. Kisha sisi.
Tena nimuite? Nimuite?
Basi aishi basi basi.
Mwanzo na mwisho. Tena mkome. Sitaki kuona tena mtafulani katika nyumba yangu. Mnanielewa? Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Hii imeshakuwa so.
Shoga yako tuondoke maana.
Mjumbe we, mbona una kifua? Friji lako waliganishi. We mjumbe we, wananchi tumekuchagua, utatue matatizo yetu, mbona unazidisha? We mjumbe we, umeni LoPoLoPo, umeni LoPoLoPo, umeni